Mwingine akisikia future anajua labda miaka 20 30 mbele. Future ni maisha ya baadaye tofauti na ya sasa. Hello?
Hello.
Future inaweza ikawa kesho, kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao. That is future. Maisha ya baadaye tofauti na ya sasa hivi ulionayo sasa hivi. Sasa Mungu anasema the plan to give you the future you hoped for. Plan nilionao ni kusababisha yale ambayo unayataka, unayatarajia, unayatamani, hayo yaje kwenye maisha yako, hayo yatokee. Ndio plani ambayo ninayo, kusababisha kile ambacho unataka, maisha ambayo unayatamani, hayo yatokee. Eh? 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 Hello?
Hello.
Mungu amesema hajasema?
Amesema.
Sasa why worrying?
Kwa nini una wasiwasi?
Why worrying? Kwa nini kujisumbua sasa? Maadamu amesema, mwambie Bwana, mimi sina mashaka na wewe. Mimi sina wasiwasi na wewe. Na siruhusu moyo wangu uwe na wasiwasi. Najua kila jambo Mungu unalifanyia kazi, hata sasa upo kazini kwa ajili yangu. I trust you. I depend on you.
Ninakuamini.
I know you are not a liar.
Ninakutegemea wewe. Najua wewe si mwongo.
If I have not seen today, I know tomorrow I shall see it.
Kama sijaona leo, najua kesho nitaona.
Hello.
Hello.
I trust you.
Ninakuamini.
Don't fail to trust God.
Usishindwe kumwamini Mungu.
Don't quit to trust God. Don't tire to trust God.
Usiache kumwamini Mungu. Usichoke kumwamini Mungu.
He's worthy to be trusted.
Anastahili kuaminiwa.
He's worthy to be trusted.
Anastahili kuaminiwa.
If you cannot trust God, in whom else can you trust?
Ikiwa ukishindwa kumwamini Mungu, nani mwingine utamwamini?
Whom else you can trust?
Nani mwingine?
Walipomlilia mfalme, mfalme akamwambia, kama Bwana hajafanya, mimi ni nani?
When they cried out to the king, and the king told them, if the Lord has not done, who am I?
Who am I?
Mimi ni nani?
Wakizani ya kwamba kwa sababu is the king of the nation, then the king can solve their matters.
Thinking that because ni mfalme wa taifa, mfalme anaweza kutatua matatizo yao.
Then the king said, no, if God is not involved, if God has not helped you, then who am I to help you?
Mfalme akasema hapana. Kama Mungu hajahusishwa, kama Mungu hajawasaidia, mimi ni nani niwasaidie?
Mfalme alikuwa na uelewa kwamba it is God the helper.
The king had the understanding that ilikuwa ni Mungu.
Bwana asipoulinda mji, alindaye akesha bure. Bwana asipoijenga nyumba, ajengaye jenga bure. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Trust God.
Mwamini Mungu.
Don't allow stress. Don't allow anxiety. Don't allow depression.
Usiruhusu wasiwasi.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Makofi yatoshe, makofi kwa Mungu aliye hai. Yanaporuhusiwa haya, yanabadilisha kabisa.
When these things are allowed, they change completely.
Yanabadilisha moyo wa mtu.
They change one's heart.
Yanasababisha mambo ambayo hayakuwepo.
They cause the things which were not there.
Mtu anakuwa hafikiri vizuri.
A person does not think well.
Wengine wanaanza kupata maumivu ambayo mwanzo hayakuwepo.
Others can get pain in the beginning, they were not there.
Wengine mpaka kansa, pressure zinainuka.
Others get cancer
Kwa nini? Kwa sababu ya wasiwasi, kwa sababu ya mashaka.
because of anxiety.
Mtu amewaza sana, kuna jambo ambalo anapitia, ameliona kwamba ni la muda mrefu sana.
There's something you're going through that is for so long.
Wasiwasi umeinuka ndani yake, mashaka yameinuka ndani yake, tayari adui amepata nafasi.
Worries in them, doubt in them. Already the enemy has gotten chance.
It's danger.
Ni hatari.
Makofi kwa Mungu aliye hai.